Huku mabishano ya DRX huko mitandaoni yakiendelea kati ya Harmonize na Kajala kubishana hapa na pale, ambapo Harmonize ameomba kuambiwa kutangaziwa umema ambayo alifanyiwa, huku akiwa amesahau methali ambazo zinasema tenda wema nenda zako na usisubiri malipo. Lakini msanii Harmonize ameonekana kung'ang'ania sana na kujua kwamba kwa nini anaambiwa mabaya, ambapo ukimya wake, ambapo kadri siku zinavyoenda ni kwamba ukimya unaweza kuwa ukweli na watu wakaamini hivyo kuwa Harmonize alikuwa ni mtu mbaya kwa msanii Kajala. Hivyo Harmonize amekuja na Insta story zake ambazo ameeleza mambo kadhaa ambayo alishayatenda kwa wema kwa binti huyo ambaye ni ex wake ambaye ni Kajala, lakini akiwa amepost Insta story nyingi za kuelezea jinsi ambavyo kamnunulia range, kufungua duka na mambo kama hayo, na kumsaidia mama baba yake Masanja kumtoa jela na kuzuia kifungo. Ameonekana yote akiongea, lakini amejibu kwa kicheko na kusema kwamba ameona mengi. Sasa alikuwa amesubiri hilo yalionekana, lakini kabla ya hapo Kajala ambavyo alikuwa ameposti video yake na mwanae akiwa wanacheka, Harmonize aliingia Insta story na kuendelea kuposti Insta story zake akisema, you can tell how walikuwa wanasubiri high moment, dakika tu washajibu. Tunasisitiza mseme na mema, sio kujichekesha, and to be sexy for Konde Gang. Akaweka emoji ya Copa and Love. I like it anyways. Simulia basi hapo kwenye TV kwamba nakupatia 10% ya kila ninachoingiza, show, endorsement, kila kitu. Tell them ulikuwa na pin ya kila kadi zangu za benki. Lol, bahati haijui mara mbili, huwezi kuwa na furaha kiasi hicho ikiwa umevunja gari kutoka kwenye Range kurudi kwenye Toyota. Akaweka emoji ya kucheka, kisha akaendelea kuandika akisema, ungenipigia nikusaidie hela ya service. I am good guys, you know that I even getting more money. Akaweka emoji ya kifurushi ambacho kinaonyesha kwamba pesa anazo and better than before. Hii ni NiaMedia, usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike.